Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana ni kama surprise kwa mashabiki wa WCB Wasafi na pia mashabiki wa Diamond Platnumz. So kitu ambacho kimehappen bwana this time around ni kwamba kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond mwenyewe pale juu katika Insta story ameweka ujumbe ambao ujumbe huo bwana unaonyesha kabisa kwamba kuna kitu kikubwa anataka kukifanya. Na ukizungumzia vitu vikubwa kwa wasanii wa mziki tunafahamu kwamba sana sana ukiachana na show, pesa na vitu vingine kama hivyo, umaarufu, lakini pia vile vile album ni kitu ambacho kinampa msanii heshima au kinaweka legacy. Nikisema legacy ni kama ili msanii adete watu wamjue kwamba amekaa kwenye game kwa muda mrefu, wanaangalia ameachia album ngapi, zimefanya vipi mauzo na the way watu walivyozipokea. So ni kwa muda mrefu sana watu ambao ni mashabiki wa Diamond bwana wamekuwa wakisubiria hii issue kwa muda mrefu, kwa sababu mwenyewe Diamond alikuwa anadai kwamba mara nyingi sana amekuwa akiweka update kwamba anamalizia album yake, anafanya finalization na vitu vingine kama hivyo. Kama kuna kipindi alishawahi kwenda kuweka kambi South Africa kwa ajili ya kufanya finalization ya album hiyo, na pia vile vile ameshafanya kambi Zanzibar takriban mara mbili kwa lengo hilo hilo, na uaga anaenda huko akiwa na producer wake ambaye ni Estukizi. Lakini sasa kwa muda mrefu sana alikuwa anatumiaga hashtag ya Swahili Nation kabla hata hajanunua ile Rolls Royce yake, na watu wengi sana wakawa wameshajua kwamba Diamond bwana, kuna uwezekano mkubwa sana akawa ana mpango wa Diamond anawezekana akawa ana mpango bwana wa kufanya mchakato mzima wa kuachia album yake ambayo inakwenda kwa itakuwa na jina hilo la Swahili Nation. Lakini ni kwa muda mrefu sana tumeona amenyamaza, kwa sababu mwaka huu hapa tokea uanze wasanii wote wakubwa hapa Tanzania wamekuwa wakiahidi kwamba wana mpango wa kurelease album this year, lakini tumeona kwamba hii ni Disemba sasa, takriban tarehe 3, lakini kimya hakuna. Kwa upande wa Diamond ni kimya, haja release album mpaka leo hii, kwa sababu ukiangalia Alikiba ameshaachia kwake na kwenda kwa jina la The Only One King, na hivi sasa bwana ameanzisha mpaka tour kwa ajili ya kupromote album yake hiyo. Lakini kwa upande wa Harmonize naye pia ameachia kwake na kwenda kwa jina la High School, ambapo hiyo High School bwana ni kwamba ameshaiachia, lakini aliiachia tu kawaida kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia still ilifanya vizuri zaidi ya album hata ya Alikiba. Lakini yeye kwa upande wake hatujaona bado katika swala zima la jitihada za promotion ya album hiyo, hatujaona akifanya event kwa ajili ya uzinduzi wa album hiyo, kwa sababu yeye aliiachia kipindi yuko katika tour kule Marekani. Kwa hiyo alikuwa yuko kimya. By the way alikuwa yuko kimya sana kwa muda mrefu kwamba hakuna promotion yoyote ambayo ameifanya mpaka hii leo. Lakini sasa Diamond Platnumz amedai kwamba anataka aachie kitu, na obviously kwa sababu siku ya jana tu ameachia ngoma ambayo ameshirikishwa, lakini hatudhani kama ana mpango tena wa kuachia ngoma nyingine. Lakini sana sana ni kwamba nadhani itakuwa anataka kutimiza ahadi ambayo alikuwa amewaahidi mashabiki zake almost mwaka mzima sasa hivi, ambapo alikuwa ameahidi kwamba ana mpango wa kurelease album hiyo ambayo watu wengi sana walikuwa wameshaanza kuspeculate kwamba jina lake itakuwa inaitwa Swahili Nation, lakini tumeona kimya. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram leo pale juu katika Insta story ni kwamba amechapisha maneno ambayo anasomeka kwamba big present for you before the end of this year, akiwa anamaanisha kwamba yani kuna zawadi kubwa sana inakuja kwa ajili ya mashabiki zake kabla ya mwisho wa mwaka huu hapa 2021. Sasa huu ujumbe ni kwamba umesambaa sana siku hii leo na umeshtua wadau wengi ambao ni wadau wa mziki wa Bongo Flava na pia vile vile mashabiki wa lebo hii ya WCB. Ni kwamba watu wengi sana wameanza kufuatilia kwa ukaribu na kuanza kutathmini kwamba nini hasa exactly alikuwa anamaanisha kwa kuweka posti hiyo katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. So kitu ambacho tumekiangalia hapa kwa mfano, kuna page hapa wameandika kwamba bwana superstar wa mziki huu wa Bongo Flava Diamond Platnumz ana jambo lake kubwa kwa ajili ya mashabiki kabla ya kuisha kwa mwaka huu. Mkurugenzi huyo wa lebo ya WCB Wasafi ameweka wazi hilo kupitia Insta story yake. Unadhani litakuwa ni jambo gani? Lakini pia kuna page nyingine tena hapa ameandika kwamba bwana, kutoka katika Insta story ya mwanamuziki na mkurugenzi wa record label ya WCB Diamond Platnumz ametangaza ujio wa jambo kubwa kabla ya mwaka huu hapa 2021 Kuisha. Mbali ya kuweka wazi kuhusiana na jambo hilo, tayari mwanamuziki alishatangaza kuachia albamu yake ya tatu huku akiwa kukiwa na uongezeko wa kuachia kwa kazi mpya tatu. So ukiangalia tu ni kwamba of course hii itakuwa ni albamu yake ya tatu just in case kwamba ataamua kweli ya release, kwa sababu ya kwanza kabisa ilikuwa inaitwa Kamwambie, albamu yake ya kwanza kabisa way back zamani mno, lakini ya pili ikaenda kwa jina la A Boy from Tandale, and then ya tatu ndo hii hapa ambayo bado hajatoa cover wala tracklist. Lakini kama unakumbuka vizuri, kulikuwa kuna update tulisha kuizungumzia, moja kati ya mameneja wa Diamond Platnumz pale Wasafi ambaye ni international manager wa Diamond anayekwenda kwa jina la Salam SK alishawahi kuzungumza kwamba na aliposti conversation ya WhatsApp kwamba ametumiwa ngoma takriban 40 ambazo ziko tayari kutoka kwake Diamond Platnumz, na ameambiwa kwamba achague ngoma zipi ziingie katika albamu yake hiyo mpya kabisa ambayo inakuja hivi karibuni. So labda ndio mambo yameshaanza kuwadia nadhani, mambo yameshaanza mambo yameshaanza kutimia. Na of course kupitia page nyingine tena hapa ameandika kwamba msanii Diamond Platnumz ametangaza kuachia zawadi kubwa kwa mashabiki zake kabla ya mwaka haujaisha. Simba ameposti katika IG story yake na kuwapa taarifa hiyo ambayo hajaweka wazi kuwa ni zawadi gani ataitoa. Unahisi zawadi gani kubwa ambayo Diamond Platnumz anataka kuiachia kabla ya mwaka huu kuisha? So ni kwamba comment of course pia zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na hiyo issue, kwa sababu pale unapoachia wabongo, unapoachia hint au unapoachia kama kidokezo kwa watu wa Kitanzania, obviously uwaga hawaji bila kuwapa jibu wenyewe, uwaga wanakuja na majibu yao, yani zile speculation kwamba uwaga wanaanza kuguess kwamba ni nini hasa unataka kufanya. So tumeyajua haya kupitia baadhi ya maoni ya watu. Kwa mfano kuna mtu anaitwa Trevor_Cox98 amesema kwamba album of the year. Kuna mtu anaitwa Ibrahim 3661 amesema kwamba hana mpya mchawi huyo. Kuna mtu anayesema huyo hapa akasema tu Big Boss Chibu. Kuna jamaa hapa anaitwa Steve Jongo amesema kwamba bwana, kwa zawadi ya zile nyimbo za kamata kamata hakuna anayetaka. Kuna mtu mwingine amesema Chibu D Chibu D, huyo anaitwa El Muchacho _OG. Kuna jamaa hapa anaitwa Malengo Universe ameandika kwamba bwana Simba. Ameandika tu hivyo aka bounce. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Kaini Latigon ameandika kwamba bwana hiyo album itakuwa balaa. Kuna jamaa mwingine amesema bwana tunasubiri zawadi yetu kwa hamu, ameandika hivyo. So comment of course bwana, comment hapa zimeroll nyingi sana, lakini all in all, na wewe pia ukiwa kama mdau unahisi kwamba ni nini hasa anataka kufanya baada ya release ya album ya Alikiba, Diamond na Harmonize. Je, Diamond naye pia ataachia kweli mwaka huu album au atakwepa kidogo mpaka mwakani? Na kipi hasa unahisi kwamba ameahidi kwamba anataka kufanya ambacho ni surprise kwa mashabiki zake? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.